Siku za hivi karibuni tunashuhudia jinsi msanii wa nchini Kenya Otile Brown anavyohaha kumbembeleza mpenzi wake ama ex wake Nabbi au Nabayet ambaye wameachana, na ameachia kabisa ngoma ambayo inaitwa Nabayet kwa ajili ya kumwomba msamaha, na Nabbi akasema kwamba ameusikia huo wimbo lakini sio rahisi kihivyo, yani wimbo tu hawezi ukamfanya sahau aliyomfanyia. Bila shaka Otile atakuwa alimfanyia kitu kibaya sana. Sasa leo Otile huenda akawa amejiharibia zaidi kwa kile ambacho anakitafuta, yani msamaha kutoka kwa Nabbi, na hii ni kwa mujibu wa mashabiki wake katika akaunti ya Instagram ambao wanamchana. So amemwish ex wake Vera Sidika birthday njema. Kama ambavyo unajua tena, hawa wawili waliwahi kuwa wapenzi lakini waliachana vibaya kweli kweli kwa kuumbuana. Aliyemuumbua zaidi ni Vera. Otile aliumbuliwa zaidi na Vera kwa kile ambacho alikisema na kutoa zile details za ndani kabisa. Sasa ameweka hii picha ya Vera Sidika akiwa amekaa hivi katika hili pozi, na akawa ameandika tu hapa kwamba happiest birthday mbaya wangu, more life more blessings, hashtag OB just love music, we got nothing but love. Sasa mashabiki wengi wanasema naona sasa umeamua kujiharibia kabisa kwa Nabbi, kwa sababu ni kitu gani hiki unachokifanya? Lakini kumbukwe kwamba hii si mara ya kwanza kwa Otile Brown kumtakia birthday njema ex wake. Exactly tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka jana tuliweka story ambayo Otile Brown aliandika ujumbe mrefu zaidi wa kumpongeza ex wake katika siku hiyo ya kuzaliwa na kukumbusha kile ambacho Otile Brown alikisema. You are such a beautiful person, lively and kind. I do miss you sometimes. Happy birthday ma. More life, more blessings. Katoto ka cutie. Sasa nikuulize wewe mwana SNS, unadhani kwa hiki alichokifanya Otile Brown kumtakia birthday njema ex wake ni kosa na anaweza akazidi kuharibu zaidi nafasi ya kurudiwa na mpenzi wake aliyemwacha Nabbi? Hebu tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.